Refresh.
Okay, so all the way from Zanzibar tupo na Smile the Genius, moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri huko Zanzibar, na leo kupitia Refresh amezungumzia sababu zinazosababisha wasanii wa Zanzibar wasifanye vizuri Tanzania bara, tofauti na zamani ambapo walikuwa wakifanya poa.
Kiukweli uchache wa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa Zanzibar au Zanzibar kutokea, yani kuja mpaka mainland, ni kwa sababu unajua wasanii wa Zanzibar tunaona ugumu sana kuja huku. Na tumeshakuwa na ile ya zamani kwa msanii akiwa Zanzibar, akina Beri kipindi hicho, akina Sultani, msanii yuko Zanzibar lakini nyimbo anaweza kachia yuko Zanzibar na ikafika mpaka huku. Kwa hiyo ile imeshakuwa kama imewalemaza, lakini pia kuna uvivu fulani hivi. Mtu anaona tabu kuja huku, anaona kama atahangaika, anaona kama hatopokelewa vizuri.
Hivi asili yako ni Zanzibar kabisa?
Mimi ni Mzanzibari lakini pia ni mtu wa Dar es Salaam pia. Na nimechanganya, mimi ni Mtanzania. Lakini mama yangu ni Mzanzibari, la baba yangu ni mtu wa Kilwa. Yes.
Unaweza ukasema Smile the Genius ni msanii pendwa wa Mheshimiwa Rais Mwinyi.
Kabisa. Kabisa hujakosea. Na hiyo ni sababu niseme rais anapenda mtu ambaye anajituma. Na mimi nilionekana napambania sana Zanzibar. Na kama ulivyosema hapo kwamba mimi ningeweza kuja huku na nisingeshindwa mimi kukaa mainland au kufanya kazi zangu huku, lakini nimesema nitasimama na Zanzibar yangu na Zanzibar pia kwa sababu ipo kwenye kifua changu, acha niipambanie nikiwa hapa hapa, lakini nitazunguka, nitaenda wapi, na bahati nzuri na safari ya Marekani kesho kutwa tu hapa.
Aha.
Kabisa.
Show ni nini?
Nipo katika tuzo za MVA zinaitwa Magic Vibe Awards. Yes, nimeshiriki pale kama msanii kutokea Zanzibar, lakini pia nipo nitaenda kufanya show pia ya hizo tuzo pale nitaperform. Yes. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana, na hizo sio kwa sababu ya rais eti kafanya hichi. Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni namna gani kwamba usimlaumu rais kumpenda Smile, au usilaumu wizara au serikali kumkubali Smile, ni kwa sababu Smile ana jitihada na anatamani pia kufika yeye kama yeye.
Song for you, oh darling, kipenzi cha moyo wangu, only you, wa awali na wa mwisho maishani mwangu. I sing song for you, oh darling, kipenzi cha moyo wangu, only you, wa awali wa mwisho maishani mwangu. Te quiero, nakupenda oh.
Lakini Smile pia amezungumzia ishu ya wasanii wa Bongo kutokutoa support kwa wasanii visiwani, yani wasanii wa bara hawatoi support za kutosha kwa wasanii wa Zanzibar.
Kiukweli sio wengi ambao tunapata support. Ni wachache sana. Mimi ndio maana nikamtaja Mbosso. Mbosso ni msanii ambaye anatoa support 100%. 100%. Mimi Mbosso sio mshikaji wangu hivyo. Ni msanii mwenzangu. Yaani sio mshikaji wangu hivyo, lakini ni msanii mwenzangu ambaye tunakutana kwenye masuala sana. Lakini akija Zanzibar, yani ile mazima kwamba bwana Smile, Smile kwenye media, Smile, Smile. Yani sijai kumwambia bwana nitaje sehemu fulani. Yeye mwenyewe anasema Smile iko hivi. Anaangalia kazi, anaona Smile anafanya vizuri. Support tunaipata kwa namna hiyo kwa wasanii wachache, lakini sio wasanii wote. Kama Zuchu, mimi kuna wimbo wangu Tekero alijirekodi Zuchu akaposti. Sikuwahi kumwambia Zuchu ni rekodi, lakini ame appreciate, ameona iko hivyo. Lakini sio wasanii wote ambao tunawatumia kazi, tunawaomba, wengine tunawapigia hadi simu, bwana brother, bwana nisaidie hivi, bwana ni posti tu hapo, niweke hivi tu, lakini mtu ana mute. Sisi wakija wasanii wa Bongo, wakija Zanzibar, tunawapa support 100%. 100%. Mimi wanakujaga wasanii kutokea Bongo wananitafuta, wananiambia bwana Smile tunataka vifaa vya studio. Naambia sawa, vifaa vipi? Mtavipata, msitoe shilingi 10. Tunawaletea vifaa na nawapelekea. Unaelewa vizuri? Lakini na pia kuna wasanii kutokea Zanzibar ambao wapo huku pia support tunaipata, lakini sio support ile ambayo eti kama tulivyokuwa tunajuana zamani. Umeelewa vizuri? Watu wanafanya kazi, lakini mtu kukuposti mara moja anaona shida na anajua kabisa huyu ni msanii mwenzangu kutokea Zanzibar au kutokea wapi, lakini watu wanakunja. Na unakunja nini sasa? Wewe ukija Zanzibar mimi lazima unisujudie. Yaani akija Zanzibar msanii yoyote unayemjua wewe, msanii yoyote unayemjua wewe akija Zanzibar lazima nitafute.
Akija Zanzibar,
Ni lazima. Na kama hujanitafuta hiyo ni shauri yako. Hiyo ni shauri yako, kwa sababu mimi njia zote nimezikamata. Nimekwambia Zanzibar ipo kwenye kifua changu. Hakuna msanii yoyote atakayekuja Zanzibar eti asinitafute mimi. Ukija ukifanya vitu vyako utafanya, lakini ukienda popote utaambiwa bwana mtafute huyo.
yaani kwa maana gani kwamba kuna mianya umeifunga bila Smile the Genius Toboy?
Kwa sababu Kuna kipindi wasanii walikuwa wanakuja Zanzibar afu wanatudharau tu pale pale Zanzibar. Yaani kuna baadhi ya wasanii wakubwa wanakuja pale pale Zanzibar, unakutana naye face to face, unasalimia naye, lakini mtu anakumute hivi. Anajua kabisa wewe huyu hapa, huyu Smile huyu hapa, lakini anakuvimbia. Kwa hiyo tukasema ngojea. Kwa hiyo sasa hivi tumefunga mianya fulani hivi. Ukija utajivimbia mwenyewe. Mwisho wa siku utaenda kwenye michongo, utataka nini, utarudi tena huku huku. Ukirudi na sisi tunakwambia weka hii karatasi mezani, tujue tunafanyaje. Kuna wasanii wanaona kwamba kama Zanzibar ni sehemu ambayo imetupwa tu. Lakini hawajui huo mziki wenyewe umeanzia Zanzibar. Huu mziki umeanzia Zanzibar. Kwa hiyo kama umeanzia Zanzibar, Zanzibar ni kitovu kikubwa cha mziki. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, lakini mwisho wa siku heshima lazima tuheshimiane. Umeelewa vizuri? Kuheshimiana ni kitu kizuri sana kwa wasanii. Mwisho wa siku mimi unaweza ukaniona msanii mdogo, lakini mimi nina sehemu ambayo wewe upiti hata siku moja. Upiti. Mimi nakwambia upiti hata siku moja. Yaani hata kama una ukubwa wako vipi, upiti. Lakini mimi naweza nikapita dakika 0. Mimi nikasema hapa napita, napita.
And hakuishia hapo, ila ameenda mbali zaidi na kujigamba sana. Na anasema kwamba wasanii wa Bongo hamwezi, yani wasanii wa bara hamwezi kwa chochote, japo mnavimba na kuwavimbia wasanii wa Zanzibar, lakini hamuwafikii ngo.
Na mafanikio makubwa kuliko hata wasanii wa Bongo, mimi nakwambia. 99% ya wasanii wa Bongo mimi hawanipati kwa mafanikio.
Mafanikio yako unazungumzia Smile the Genius. Kifedha.
Okay. Mafanikio inawezekana kifedha, kwa sababu mimi hawa wasanii ambao mtu analilia gari tu. Wasanii wengi wanavimbia gari kwa sababu ndo wanaonekana. Umeelewa vizuri? Wanavimbia gari kwa sababu mtu kapata gari. Mimi nishamiliki gari 4. Mimi niko Zanzibar nishamiliki gari 4 kubwa. Niliona gari msanii mmoja anatamba na crown. Nikamwambia wewe unatamba na crown, mimi nishamiliki miaka mitatu iliyopita. Nilivyokuambia mimi 99% ya wasanii wa Dar es Salaam hapa hawaniwezi. Sio kwa kuimba, sio kwa maendeleo. Hawaniwezi. Bro, mimi nakwambia ukweli. Kama kuna mtu yoyote ambaye anataka kushindana na mimi kwenye kuimba, kwenye maendeleo, basi tuweke kiweka nyimbo zao na nyimbo zangu. Hawanifikii hata siku moja. Hata siku moja hawanifikii. Hata siku moja kaka, mimi nakwambia. Hizi nyimbo zinakuwa zinafanyaga vizuri, wakati mwingine ni fitna tu za wao wenyewe. Lakini tukikaa sasa tukisema bwana nyimbo ya Smile hii hapa, huyu msanii sawa anatokea Zanzibar. Tusiangalie mtu jina lake ambalo lilipofika. Tuangalie hizi nyimbo. Kazi, tuangalie kazi hizi hapa, kazi ya Smile hapa, kazi ya mtu fulani hapa. Pambanisha. Hawaniwezi kaka. Hawaniwezi hata siku moja. Lakini mimi nakwambia tungekuwa tunapata nafasi tushindanishwe wasanii wa Zanzibar na wasanii wa huku mainland. Hawawezi hata siku moja. Hizo kazi zenyewe mimi nakwambia kuna kazi zangu kama nyimbo zangu kama 4 hivi zishakopiwa na wasanii wa huku na zishatoka. Kuna wasanii kibao nishawasaidia kuandika nyimbo huku, lakini sijawahi kutangaza. Mimi nakwambia mimi nyimbo sitaki tena ya Sarafina nimeandika mimi. Lakini mimi pia nimeshiriki kwenye wimbo wa Lavalava. Kuna wimbo fulani hivi unaitwa Hatuachani. Mimi nimeshiriki katika uandishi wake. Ni mshikaji wangu sana. Tunakuja na Marashi ya Karafuu Festival bwana. Nakupa hiyo exclusive, mwezi wa 12 tunakuja na Marashi ya Karafuu Festival. Sasa mimi nakwambia mimi naandaa tamasha langu mimi mwenyewe. Wasanii wangapi wanaandaa matamasha yao Dar es Salaam hapa? Na hilo litakuwa ni wasanii East Africa, tutawaunganisha wasanii wa East Africa na wasanii wakubwa. Kwa hiyo ukitaka kuingia katika tamasha langu lazima uwe msanii ambaye unafanya vizuri.
Refresh.